Wananchi wenzetu wanalalamika sana pia masuala ya katika katika kwa umeme, na pengine wengine wamelalamika zaidi kwamba mbona mvua zimekushanyesha kiasi cha kutosha. Ni ukweli usiopingika kwamba mvua hizi nyingi zilikuwa zinanyesha ukanda wa pwani, na zikinyesha ukanda wa pwani maana yake zinakuwa hazina msaada mkubwa kwenye mabwawa makubwa ya uzalishaji wa umeme. Mabwawa tunayotegemea makubwa ni pamoja na bwawa la Mtera ambalo lenyewe kuja kwake maji hutegemea mvua zinazonyesha katika mkoa wa Singida, mkoa wa Tabora, mkoa wa Kilimanjaro na pengine mikoa mingine kama wa Iringa, mkoa wa Mbeya, mikoa ya Ruvuma na mikoa mingineyo. Lakini tuna mabwawa pia ya Kihansi, tuna bwawa la Kidatu. Zote mabwawa haya yanapatikana katika ukanda wa Morogoro na mikoa ya Iringa. Sasa kwa kuwa mkoa wa Pwani na mkoa wa Dar es Salaam ni kama lango la upokeaji wa maji kuingia baharini, kwa hiyo kulikuwa kuna umuhimu mkubwa sasa wa kuwa na bwawa kubwa kwenye mikoa hiyo ili maji haya yaweze kuwa na tija. Na ndio maana bwawa la Mwalimu Nyerere ambalo sasa limeonesha uzuri mkubwa sana wa kujaa maji yake, Mheshimiwa Rais amekusha sema kinu cha kwanza kitawashwa mapema mwakani ili sasa kiweze kuinject umeme vizuri kuweza kufika kwa raia wetu. Lakini sambamba na hilo, katika kutatua tu janga hili la umeme, nimesema Mheshimiwa Rais ameshanunua transformer kubwa mbili ambazo zina ukubwa wa MVA 175 kila moja. Hizi kazi yake ni kuchochea umeme unaosafirishwa kwenye msongo mkubwa, msongo wa kilovoti 132 ambao unatoa Kinyerezi tu kwenda kusupply kwenye baadhi ya maeneo kama ya Buguruni, Gongo la Mboto na baadhi ya maeneo mengineyo. Sambamba na hilo vile vile ni kwamba watumiaji wameongezeka kwa kasi kubwa, na ndio maana ni rai, lakini ni jitihada za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba mradi mkubwa huu unakamilika kwa haraka. Kwa hiyo niendelee kutoa rai na kuwaomba Watanzania na pengine wana Dar es Salaam kwamba tuendelee kuwa wavumilivu kwa kuwa majibu sahihi yamekushatolewa na mkuu wetu wa nchi, namna jitihada zinavyoendelea ili kuhakikisha kwamba tunapata umeme wa kutosha. Lakini nikiri kwamba wakati huu wa sikukuu tumeelezana na wenzangu wa TANESCO ili angalau basi wakati huu tusipate mgao, watu waweze kufurahia zaidi kwa sikukuu zao ambazo, lakini kulinda amani pia kwa maeneo kuwa meupe au kuwa na amani au maeneo kutokuwa giza katika kipindi hiki cha sikukuu. Sasa hivi, ndugu waandishi wa habari, kuna kazi zinaendelea za urekebishaji wa miundombinu ya barabara. Mtakuta barabara nyingi sasa hivi tuko kwenye kitu kinaitwa patchwork. Patchworking ni zile kazi ambazo zinafanyika kuweka viraka kwenye baadhi ya maeneo yaliyosababisha makorongo. Kinachotokea ni kwamba kuna ukataji kwanza kama hatua ya kwanza. Baada ya kukata, wenzetu wataalamu wanaangalia kama kutakuwa kuna mvua, manake patchwork ile haiwezi kufanyika. Kwa hiyo mara baada ya mvua na ile eneo kuwa kavu, tayari zile shughuli zinaendelea. Sasa wakati huu pia tumekushaelezana na wenzangu wa TANESCO na wenzangu wa TARURA na hata TANROADS, kwa yale maeneo yote ambayo kazi hiyo imekushafanyika, basi wakandarasi wawe barabarani kwa haraka ili kurudishia barabara hizo ziweze kupitika kwa haraka. Moja, kuepusha ajali ambazo zinaweza kutokea. Lakini mbili, kuboresha barabara na kuwa katika hali yake ya awali ya ubora. Mwenzetu anauliza masuala ya hali na mwamko wa wazazi katika kuandikisha watoto kujiunga na form 1, lakini sio tu na form 1, kujiunga na darasa la kwanza, sio tu na darasa la kwanza, kujiunga pia na level ya nursery. Mwamko ni mkubwa sana. Nyewe mtakumbuka kwamba mkoa wa Dar es Salaam hatupati tabu sana kuhamasisha watu kwenda shule, lakini mara nyingi kwa watu wazima na hasa vijana walioko form 2, form 3, form 4, hao ndio huwa tunahangaika nao, kwa sababu wengi huwa wanajaribu kuacha masomo njiani kwa sababu ya masuala kadhaa wanayokutana nayo wanapotoka nyumbani kwenda shule. Hali ya uandikishaji kwa ujumla mpaka sasa iko vizuri, na kwamba wazazi wamehamasika kwa kuwa jambo la kwanza, kitu kinachopelekea uandikishaji uwe mkubwa ni kwa sababu watoto hawavurugwi na masuala ya ada wanapokuwa shule. Kwa hiyo tumesema, na sasa hivi kwenye sera mpya ya elimu ambayo muda sio mrefu Mheshimiwa Waziri Mkenda atakapoiwasilisha kwa Mheshimiwa Rais itatangazwa. Na nyie mmesikia kwamba kani moja ya wasilisho lake ilikuwa elimu iishie darasa la 6 kwa maana ya shule ya msingi. Sasa kitu ambacho kinafanyika ndugu zangu ni kuendelea kuhamasisha wazazi, na hili tumelipa nafasi kubwa kupitia viongozi wa dini, viongozi wa mitaa, kuhamasisha wazazi wote, na wale ambao hawana uwezo basi watafichuliwa ili kuhakikisha kwamba tunawafahamu na tunaangalia namna kuweza kuwasaidia.
Na jambo la muhimu, leo Tanzania inaendesha kitu kinaitwa elimu jumuishi. Elimu jumuishi ni elimu ambayo inamchukuliza mtu aliyezaliwa na maungo yake mazuri bila ulemavu pamoja na wale walemavu. Wapo baadhi ya wazazi ambao bado wana tabia ya kuficha watoto walemavu. Nitoe rai kwamba sasa hivi Mheshimiwa Rais ameajiri watu wengi sana ambao wanashughulika na masuala ya elimu maalum tu. Sasa nitoe rai kwa wazazi wote kuwapeleka watoto hao. Aliyesababisha mtoto kuwa mlemavu sio wewe, bali alikuwa ni mapenzi ya Mungu. Nimetoa rai kwamba ni muhimu kufanya usafi. Mamlaka ya DAWASA ni mamlaka ambayo pia mimi mkuu wa mkoa naisimamia. Na hivi ninavyozungumza baadhi yao wapo site ili kuhakikisha kwamba maji taka basi yanasafirishwa kwa haraka ili yasiweze kusababisha magonjwa ya mlipuko. Miundombinu iliyokuwepo tangu zamani si miundombinu iliyokuwa ni mikubwa ku accommodate population tulionayo sasa. Na kwa mantiki hiyo, moja ya miradi mikubwa inayoendelea sasa ni miradi mikubwa ya uchakataji wa maji taka. Kwa mfano, kuna mradi mkubwa pale Buguruni na kuna mradi mwingine mkubwa pale Mbezi Beach ambao wenyewe kazi yake ni kuchakata maji taka, na utakuwa ni zaidi ya bilioni kadhaa, kwa sababu mradi mmoja ni bilioni karibu ni dola milioni 90 na mradi mwingine ni dola milioni 65. Lakini sambamba na hilo, kuna mradi mkubwa pia wa uongezaji wa miundombinu ya maji taka ambayo kama nilivyosema awali mwanzoni, wakati wa kutengeneza miundombinu hii huwa ni kama miundombinu ya barabara. Barabara tulianza kutengeneza tukiwa tunapishana gari dogo na gari dogo kwenye barabara nyembamba, lakini baadaye tukapata magari makubwa, na ndio maana ukatokea umuhimu wa kuongeza barabara. Barabara hizi maana yake tunapanua upana wa barabara yenyewe, lakini zaidi tunaongeza miundombinu ya flyovers pamoja na vitu vingine vya namna hiyo. Hiyo pia inaendana na masuala ya miundombinu ya maji taka. Kwa hiyo wenzetu wa DAWASA wamekushaliona hilo, na tayari kuna huo mradi mkubwa ambao unaendelea katika baadhi ya maeneo, lakini mwisho wa siku Mheshimiwa Rais analenga kuhakikisha Dar es Salaam yote ina miundombinu ya maji taka mikubwa, na ndio maana mkifika eneo la Kamata mtaona kabisa kwamba kuna baadhi ya miundombinu pale tulikuwa bado tujairudishia, kwa sababu tulikuwa tunasubiri design ambayo itaweza kuaccommodate maji taka na pamoja na maji mengine kwenye mapishano ya reli pamoja na barabara za lami kwa ujumla wake. Kwa hiyo tunaamini kwamba wakati huu ambapo mvua kidogo zimesimama, wenzetu wa DAWASA wataharakisha ili kuhakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri.